Steve Mweusi, Steve Mweusi, Steve Mweusi, Clamvevo, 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 Clamvevo. Steve Mweusi na Clamvevo nimewaita mara ngapi? Mara tatu. Ha. Anyway guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. My real name is Eric Musyoka Kitongu. Hapo TikTok unaweza nipata kama Bad Boy BOSSMTOTO. Hapo YouTube unaweza nipata kama Bad Boy BOSSMTOTO. Hapo Instagram Bad Boy BOSSMTOTO. Yeah, you can just follow. Kama huja subscribe, you can subscribe. Leo nataka tuongelee hii beef ya Steve Mweusi na Clamvevo na vile wanakimbizana kwa hapo YouTube. Yeah. So kama huja subscribe, subscribe sasa, alafu kaa pembeni sasa nikupe umbea. Yeah. So kwanza niko Diani, niko kazi saa 9 za usiku, saa 10, I mean, saa 10 za usiku, yeah. I had to record this video. Yani in short mimi niliwaambia ikuwe kazi nikuwe wapi, I must give you a video. Yeah. It's a must for me to give you a video. Ukiona sijapost siku jua kuna video iko nyuma haijapata views zenye nataka. Yeah. By all means niliwaambia, by all means tunapata watch hours. By all means, yani tutapost to post hata kama video itapata two views, lazima tu post. Yeah, no giving up in this side. So twende kwa main point of story, yeah. So Steve Mweusi ndo alisaidia, amesaidia wasanii wengi by the way. Ye mwenyewe amestruggle kivyake personally. Sijaona akiwa ameanza, wenye alianza nao wote hawaonekani. Ukiona YouTube channel yake, wenye alianza nao kwa YouTube channel sahii most of them hatujui ni wako hai, hatujui kwenye waliishia, yeah. But wasanii wengi wenye wanajulikana wamesaidiwa na Steve Mweusi. Ukianza na Ndaro amesaidiwa na Steve Mweusi mpaka sasa hivi venye unaona sasa hivi amefikisha 500K subscribers I guess, yeah. Haya, Clamvevo tulikuwa tumjui, akaanza kufanya fanya kazi na Steve Mweusi, kina Kicheche hao wakafanya kazi na Steve Mweusi wakaanza kujulikana, unaona. So Steve Mweusi amekuwa walking stone ya watu wengi sana. Yeah. Is it a walking stone or a stepping stone? Yeah. Mahali penye watu wanakanyaga waonekane. So at least anaweza jivunia ako na watoto vile tu Diamond alisaidia wasanii wengi. So Steve Mweusi saa hii at this point hata kina Baba Karobo, kina, yeah, Baba Joan, yeah, au wote wamesaidiwa na Steve Mweusi. Nitajie kina Dubu, wote wametoka toka na Steve Mweusi, au wote wanasaidiwa, wamesaidiwa saidiwa, of which it's good, yeah, it's good creating some individuals that you'll be proud of in the next years, ama watakuja kupatia competition stiff hadi wakufanya uongeze bidii, yeah. So currently kumekuwa na competition ya Clamvevo na Steve Mweusi. Clamvevo naye pia amesaidia saidia wasanii wengi, kina Shadow, kina Kipara Brand, kina Sengo, kina Mwakatobe, mention wote wenye wametokeza kwa Snake Boy na Big Boss, wote amewasaidia na Best Friend au wote amewasaidia saidia. Pia yeye pia anajivunia after kusaidiwa alisaidiana, unaona. Kina Kicheche pia aliwasaidia, unaona. So both of them are of great help kwa society, of which is good, yeah. So what do I want to talk about? The competition that is currently existing between Steve Mweusi and Clamvevo. Steve Mweusi alikuwa amepita Clamvevo na mbali sana subscribers, ndio? Yeah. Walikuwa wamepitana mbali sana. I guess Steve Mweusi was already 1 million subscribers, 1 million plus subscribers when this guy alikuwa anafungua YouTube channel yake huyu. Anajiita nani huyu? Clamvevo, yeah. Time Clamvevo alikuwa anafungua YouTube channel yake, Steve Mweusi alikuwa kuna 1 million subscribers already. Unaona? But tell me guys, sahi wako the same, wako 2.09 million subscribers wote, 2 million and 9 9K followers. Unaona? Of which that's a healthy competition. In real sense, that is how things should go. Yeah, Clamvevo amejikaza, ametoa competition, ametoa video kali, amependwa na watu. Okay, mi wanasema when you are a content creator, there's a time you get many views. There's a time People hate your content. Not hating, not really hating, but people get bored kama unatoa kitu the same kila masaa. Watu wanakuja wanazoea mpaka wanaacha, unaona? Of which is not good. So Steve Mweusi na Clam Vevo wote sahii wanacheza na akili za watu. Huyu akitoa comedy, huyu mwingine anatoa filamu, cinema, yeah. So the competition is healthy. Hata nyinyi wenyewe mnaona wanapelekana huku, kuna Memkwa School, huku kuna Big Boss. Memkwa School kule unaenda unacheka, huku kwa Big Boss unakuja unalia. Yeah, of which is good. Yeah. Pia wanaenjoliana huko TikTok, nani mkali kushinda mwenzake, ushaona? Yeah, things like that. Of which I just love. I mean, personally I love competitions. That's why I don't grade someone by, yani huwa siwezi sema huyu jamani mkali kushindana na kumwangalia tu. There are some things that you can tell, you can just tell someone is a beast ama ni mkali kwa hii industry akifanya, yeah. Unaona kama mimi natambua msanii fulani wa Kenya anaitwa Kadong Mwangi, unaona? Yeah, Kadong yeye ni beast kwa sababu gani? Kwa sababu ame hustle from the ground, nikiona akiwa na 9K subscribers hadi sasa anaelekea 300K subscribers, yeah. Of which is good. Hata mimi labda kuna mtu ananifuatilia polepole, I don't know him or her. May God help you with the one who are following me, ama probably I'm your role model. I don't know. Siwezi jua, me I can't judge. I'm not Jesus. Yeah. So kama unanifuatilianga na unaona video zangu and you wish one day to have subscribers kama mi vile niko nao, acha Mungu akufungulie njia. Niombee pia mi nilipo na YouTube channel, ndo sasa hata ukiniambia nipostie video yangu kwa YouTube channel yako nipate views, hata sisikii vibaya, hata sikuitishi pesa, yeah. Cause at the end you are the one who will watch it. So guys, the competition imekuwa stiff, tunaona huko competition ya Steve Mweusi na Clam Vevo. So kitu nakuuliza, do you think that Steve Mweusi atapita Clam Vevo subscribers? Swali la kwanza hilo. Kitu cha pili, between Steve Mweusi na Clam Vevo nani mkali? Swali la tatu. Kitu swali la nne, between Steve Mweusi na Clam Vevo nani unadhani wakifanya collab sahii atabeba mwenzake, like nani atatumia brand ya mwenzake sana? Hmm? Ni Steve Mweusi atavuma kwa sababu ya Clam Vevo ama Clam Vevo atavuma kwa sababu ya Steve Mweusi? According to you. I'm listening to your views guys, na nitaangalia hapo kwa comment section nione mnasemaje. So otherwise guys, thank you for subscribing to YouTube channel. Nawapenda sana. Acheni sasa niende nitulie. Tukutane kwa next video. Hii imeishia hapo. Kwaherini guys, nawapenda sana.